So unataka kuja kunisaidia. Ah, sawa tu kamera. Ah, niko wapi? Ai, niko wapi hapa? Hapa ni wapi?
Salim, tulia,
Yes mtume. Yes mtume, nakupata lakini sikuoni.
usiogope.
Ndio mtume, siogopi. Sikuoni.
Hapo ulikuwa umelala masaa 24 na nikamwelekeza mtu wa cameraman wako aje hapo na asiogope, maana kuna kazi ambayo unafaa na unapaswa kufanya.
Ndio mtume. Ndio mtume. Ndio mtume.
Najua unajiuliza niko wapi,
Ndio mtume, sikuoni kamwe, sikuoni.
ila leo utaona miujiza.
What's happening? What's really happening? Ndio mtume, nakupata vizuri, nakupata vizuri mtume.
Hiyo mti ndio watume hupatana wote, ila kuna kazi
Ndio mtume. Ndio. Ndio mtume.
tunataka uende usaidie
Kazi gani mtume? Niko tayari.
mwanadada aliyeuawa
Ndio.
na kufichwa
Ndio mtume wa Mungu.
mahala
Ndio mtume.
ambapo wazazi wake hawajui, ila wewe
Ndio.
utamsaidia.
Ndio mtume wa Mungu.
Na hii miujiza,
Ndio mtume.
kuwa na imani,
Amen mtume.
ndaondoka kando yako. Kuwa na imani, kuwa na imani.
Ndio mtume, nakusubiri. Ndio mtume. Ha! Asante sana mtume kwa kujitokeza. Nashukuru sana kwa kujitokeza mtume wa Mungu. Nashukuru sana.
Najua umeona maajabu leo,
Ndio mtume.
ila bado
Ndio.
na
Ndio mtume.
kazi ambayo tunakupa
Ndio.
lazima uifanye.
Ndio mtume wa Mungu.
Usaidie mwanadada huyo.
Ndio.
Ulibeba maji,
Mtume, hata sikumbuki chochote, nilikuwa nimelala. Sikumbuki chochote mtume wa Mungu.
tunaelewa, ila kuna majani ambayo takuelekeza
Ndio. Ndio mtume wa Mungu.
utumie,
Ndio.
ndio utaona ule mwili,
Ndio mtume wa Mungu.
maana ile mwili ina kilio na majonzi.
Ndio. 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 Ndio mtume wa Mungu.
Kuna watu wako ambao wanataka usaidizi,
Ndio.
wale ambao wanakutazama wamekuwa wakipitia mengi,
Ndio mtume wa Mungu.
ila sasa tunataka kuponya, kuvunja nguvu za giza.
Ndio mtume.
Nahisi kuna mtume pia naja,
Ndio mtume wa Mungu.
Usiwe na shaka,
Asante mtume.
kuna vitu ambazo, maana kazi ndio imeanza. Kuna wale ambao utakuwa unaenda kwenye boma zao na kuchimba vitu ambazo zilizikwa nyuma ya nyumba.
Ndio mtume. Ndio mtume wa Mungu.
Najua unajiuliza tuko wapi?
Ndio mtume.
Angalia nyuma yako,
Ndio mtume.
tumejumuika
Ndio.
na mtume mwenzangu,
Ndio mtume wa Mungu.
ila kazi ipo.
Ndio mtume.
Na hisi kuna vitu ambazo haziendi sawa.
Ndio mtume.
Kuna wale wanalia magonjwa,
Ndio.
ila sasa watakuwa huru
Ndio. Ndio.
na wataponywa.
Ndio mtume.
Naona kazi ambayo maafande wanafanya ni kazi nzuri
Ndio ukweli mtume. Ndio.
na watu wamefurahia na wao
Ndio.
wanaokoa.
Ndio kweli mtume.
Kuna watoto wameokoa hata sasa hivi na wamepelekwa
Ndio. Ndio.
mahali pa kuhifadhi watoto,
Ndio.
jambo ambalo sisi kama watume tunafurahia
Ndio.
na tunakubali
Ndio.
na kazi yao. Na wale ambao bado wana sita sita, kuna kichapo watapewa.
Ndio. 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 Ndio mtume. Alafu
Una swali yoyote unataka kusaidiwa?
ndio, niko na swali moja, kwa sababu nilisikia ukimtaja kuwa kuna msichana ambaye ameweza sijui kuzikwa, sijui ameweza, sikukuelewa mtume. Ningependa uweze kunirudilia ili niweze kujua nitafanyaje kuhusu jambo hilo.
Sisi tutakupa mwelekeo
Ndio mtume.
na tutakupa maarifa zaidi
Ndio.
mahali yule mwanadada yupo, maana ako kwenye hii kichaka,
Ndio. Ndio.
maana wazazi wake alipotea
Ndio.
miaka 2 zilizopita,
Ndio mtume.
na wale ambao walifanya hicho kitendo
Ndio.
wanasherehekea tu na kucheka, ila huyu dada na uchungu sana,
Ndio mtume.
maana kabla yeye kuuliwa alinajisiwa,
Ndio mtume.
akaingizwa vidole, akawekwa chupa
Ndio. Ndio.
na kuwekwa hadi rungu,
Ndio mtume.
kisha kutemewa mate na kukojolewa,
Ndio mtume wa Mungu nakupata.
jambo ambalo halitukufurahisha hata kidogo.
Ndio.
Wale ni majangili
Ndio mtume.
na lazima wauawe.
Kweli mtume, lazima wauawe kwa sababu hiyo ni jambo la kikatili sana. Unachukuaje maisha ya mwenzio na si wewe uliyemuumba? Unamuuaje mtu na si wewe yeye aliyemuumba? Kweli.
Ndiyo, lazima wauawe.
Ndio.
Watauawa wote, na hiyo kazi
Ndio.
utashirikiana na tutakupa nguvu.
Ndio.
Hii kazi itakuwa ni yako peke yako, ila nguvu, ushirikiano tutakupa, maana maafande wataenda kwingine na wewe utaenda kwingine. Sasa
Ndio mtume.
wewe utaenda peke yako.
Ndio.
Wakina Halima tutawatumia magonjwa za kizinaa
Ndio mtume.
na watakufa kifo cha uchungu. Kwa ile kichaka ndo maadui majangili wamejificha. Utaenda kwa kichaka, mafande pia wataenda kwa kichaka kingine. Lazima wamalizwe na mwisho wao umefika.
Ndio.
Lazima wote wauawe.
Ndio mtume wa Mungu.
Kote alimalizwa
Ndio.
na analia sana pale alipo, maana anachomwa. Na kwa wale wote ambao hawatafuata sheria, kama mtu anaua, lazima pia yeye auliwe, maana huwezi chukua uhai ya mtu ila
Ndio mtume.
na si wewe ambaye ulipatiana.
Ndio.
Nahisi kama muda
Ndio mtume.
wetu umefika wa kuondoka, na tukiondoka
Ndio mtume wa Mungu.
utaambia mtu wako wa kamera,
Ndio.
utaenda pale ambapo nimekuelekeza, pata hiyo mwili, kisha utaipeleka mahala panafaa.
Ndio mtume wa Mungu, nimekuelewa. Nashukuru sana mtume kwa uwepo wenyu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza, kuwapatia nguvu, kwa kuwa mnasaidia kweli wana wa Mungu, mnasaidia wale ambao hawajiwezi, mnasaidia wale ambao wanaonewa kwenye hii dunia, na Mwenyezi Mungu tu aongezee nguvu ili muweze kusaidia wale ambao hawajiwezi, wale ambao kimaisha wamelemewa. Mwenyezi Mungu tu aendelee kuonekania, kwa kuwa najua kuwa ipo siku dunia itakuwa salama na mahali pazuri pa kuishi. Nashukuru sana na natumai tu mambo iwe tu sawa, kwa sababu mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na pale ambapo mmenituma najitahidi ili niweze kufika.
Ndiyo,
Ndio mtume, nashukuru sana kwa uwepo wenyu, na mimi
pia sisi tunashukuru kwa kukubali wito.
ndio, na mimi sitawaangusha. Ndio mtume, nafanya kazi ipasavyo, najituma na sitaweza kuangusha, nang'ang'ana, nang'ang'ana, nang'ang'ana.
Tushaondoka.
Ndio mtume,
Ambia cameraman wako mwende mahali ambapo nimewaelekeza.
ndio, ndio mtume. Cameraman, tuende. Mbona nimefikaje? Mbona nimefikaje? Ah.
Twende, twende cameraman. Twende, twende. Cameraman harakisha, muda, muda, muda. Tupite huko, barabara ni huko. Twende cameraman. Wah, si kazi rahisi kweli. Hapa ndio mahali ambapo watumwa walikuwepo. Today is a rescue mission. Today is a rescue mission. Today is a rescue mission. So, let me first introduce myself. Wacha kwanza I introduce myself kwa watu. Hello my beautiful people. Hello watu wangu. Natumai mko salama. Natumai Mwenyezi Mungu ameweza kuwalinda siku mzima. So honestly, I don't know how I found myself. I don't know how I found myself hapo juu. But it's a long story, guys. It's a long, long story. Cameraman, twende huko. It's a long, long story. I don't know how I found myself hapo, but jinsi mtume ameweza kueleza, the way God ameweza kueleza, me being there had a purpose, na amesema kuwa kuna msichana sijui lazima uokolewe, and I know the way. I can feel the way in me. I know where that girl is. I can feel a presence, lakini siwezi ona. I can't feel her, but I can feel a presence. So let us just continue praying. Let us pray for each other, because I believe mi huwa naamini kuwa there's a way for everything. I do believe that in Christ there is a way for everything. Kama I think tunaweza anza safari ya kuelekea huko. Today is a rescue mission. So I don't know kama ameweza kukufa. I don't know. So guys, if you're new in this channel, please subscribe, like, share, comment. Video cameraman. Subscribe, like, share, comment. It's a new day, and we thank the Most High for this beautiful life. We thank the Most High for this beautiful talent. We thank the Most High for everything that is giving us. It's a new day. Na Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwalinda, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapatia nguvu, because a lot is happening. A lot is really happening. A lot is really happening. But kwa uwepo Mwenyezi Mungu, I truly trust. Guys, hata mnaona sikuvaa socks, sikuvaa nini. I only had slippers last night, night long, and the t-shirt that is iko hapa ndani. I don't know. I don't know how I found myself. Sijui jinsi nilivyojipata hapo, but me, I truly believe that God has a purpose for everything. Mungu ana uwepo wa kila kitu. Mungu anajua kinachoendelea. Mungu anajua kwa nini aliweza kunileta hapo. So right now it's a rescue mission. Sijui kama msichana ameweza kufa, but tutajua tu mbele. You are going to know that mbele. Tunaenda kujua hiyo wakati ambapo tutamwona msichana huyo kama ako hai ama ameweza kufa. I believe that in any situation tunaenda kumpata, we're just going to accept it. In any situation tunaenda kumpata, hata kama amekufa, hata kama ako uhai, we are going to do what God has told us. Ni kutafuta tu mwili na kuipata, and I truly believe. And you guys have seen also what akina Fande are doing. They are doing a nice job. They are doing a very great job. It's all about to trusting and believing in God. Unaona? And you also saw there's a video I've just uploaded. Kuna video nimeweza kuweka Kuna huyu msichana, niseme namna gani? Kuna huyu msichana, you also went and rescued her and alikuwa, niseme namna gani? Alikuwa amewekwa kichwa cha mbwa kwenye kifua chake. And honestly it was terrible, it was so sad and I had to work. Ilibidi ning'ang'ane at all means, nipambane kwa njia niliyoweza so that msichana huyo angetolewa uganga huo. It was very very sad and we had just to accept the fact that alifanyiwa mabaya. So we prayed, we prayed, we prayed. I took her to the church, aliombewa, and right now I truly believe that anaendelea vizuri. I truly believe that mambo yake sahii yanaendelea vizuri, kwa sababu ile unyama alikuwa amefanyiwa, it was very very sad. Kuwekewa kichwa skeleton ya dogi kwa kifua, amefungwa na vitambaa za red nini, like it was very very sad. It was very very sad. So kama I think ni twende hivi. Alafu pia nikiendelea, watu wengi huwa wanauliza, Salim, what is this crown? Hapa kwa comment section, "Salim, what is this?" So this crown ni top fan. Hiyo crown ni top fan whereby unaona this crown is a top fan whereby the more you text, the more unatuma ujumbe hapo kwa live chat, hapo kwa comments, hapo kwa premiere, hapo kwa chats, niseme namna gani, you are going to be the top fan, and every top fan YouTube huwa inawapatia, niseme aje, inawapatia a present of either credit. It do depends unapatiwa nini, but you being the top fan is kind of advantageous. Haya, I think tunakaribia kufika. I think tunakaribia kufika. Kama kuja niangalie kama hapa tunaweza pita. Hapana, tuende side nyingine, tuende side nyingine. Jaribu kupitia huko, jaribu kupitia, jaribu kupitia. Kama tuende hivi. I think this is the best way. Tuachane wengine, tupitie hapo kwa hii, tupitie kwa hii tunnel. Hapana, hatuwezi pitia hapa, twende hivi. Tabidi tumerudi huku nyuma, tupitie the easiest way. Tuharakishe. Cameraman, twende. Bwana director, director, twende, director, twende. Tupitie huku, bwana director.
Bado huko. Pitia huko. Pitia barabara gani? Chunga director, chunga director, chunga director. Director chunga, director chunga. Kufanya kazi ya Mungu kweli si rahisi. Inahitaji kujituma, inahitaji kujipatia moyo. Director kuwa ready. Tunataka tuteremuke. Director chunga bwana, chunga bwana director, ni nini? Hujakunywa uji? Twende, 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 twende director. But the way I feel this place, I think tumefika. The way jinsi ninavyo hisi mahali hapa, the way I feel this place, the way I feel this place in a better position. Twende director, twende director. Director twende, director twende. Wachana na Black Jack director. I think I'm near. Nadhani. I think I'm near.
Salim,
Ndio mtume. Yes mtume.
huyo msichana
Ndio mtume, nimefika hapa pale ambapo umeweza kunielekeza.
tafuta hapo karibu na hiyo majani imekauka.
Ndio. Majani imekauka. Majani ambayo imeweza kukauka. Majani ambayo imeweza kukauka.
Mwanadada alipotea
Ndio.
miaka 2 ilizopita, lakini aliuliwa wiki iliyopita.
Ndio mtume. Mtume ni kama simu, mtume ni kama simu. Kuta director, kuta director. Mwabubu, mwabubu mulikie.
Najua unashangaa.
Ndio mtume nashangaa. Sasa mtume niweze kufanyaje mtume? Mtume. Niweze kufanyaje mtume? Hello mtume. Ndio mtume.
Toa hizo majani, zimemfunika zote
Ndio nimeweza kuondoa.
zote.
Ndio. Sasa mtume, hapa hivi mahali ambapo wako, kwani watu hao mtafuti?
Watu wao wako na majonzi nyumbani na wanalia.
Ndio mtume. Ndio.
Sasa utachukua hiyo mwili
Ndio.
kisha uipeleke. Kabla hujaipeleka,
Ndio.
nataka uombee hiyo mwili isiwe na kisirani yoyote wakati unaenda kusafiri.
Ndio mtume.
Mimi nimeondoka.
Ndio mtume, haina shida. Nimeshukuru sana kwa kunielekeza hapa. Ijapokuwa nimeweza kushtuka, ila nafanya kazi jinsi ulivyonielekeza.
Dunia haina huruma, dunia haina huruma. Watu wamekuwa wanyama siku hizi, watu wamekuwa wanyama. Mighty everlasting Father, King of Glory, I thank you for this day. Nakushukuru kwa uwepo wako Mwenyezi Mungu. Any mission that I'm going to begin with this body, my Father, may you be with me. Protect me, my Father. Protect me, my Lord. Protect me, my Father. I truly believe in you. That short prayer, I do trust and believe. Amen. Cameraman, sio kamera chini kujua nisaidie kuweka hapa kwa nini kwa mgongo. Cameraman, wacha kamera chini kujua nisaidie. Shikilia hapo kamera. Okay, eh. Sio unataka kuja kunisaidia. Ah. Sawa tu cameraman.